Ishije humo ndani watu wawili.
Hiyo mke wangu ni jukumu langu. Alafu pia yule nitampangishia kule mjini, atakaa kule kule mjini. Wewe utakaa hapa hapa kwako na wanao, hapa ni kwako.
Sasa utampangishaje na huku umemuoa umemwambia kwamba hapa ni kwako?
Mke wangu, sipendi kurudia maneno. Wewe unakaa hapa hapa nyumbani kwako na wanao. Huu mji si wa kwako.
Ndio ni wa kwangu.
Sasa unatoka unaenda.
Sawa baba.
Sana mume wangu. Kwa Mungu maisha haya. Sasa wanangu mtanipelekea mle ndani kwenye begi. Mama Tina, umefanya la maana sana mke wangu.
Niambie mume wangu. Kawaida tu mume wangu.
Unisaidia koti. Yaani umeniokoa kwenye baridi mke wangu. Kumbe nimegundua haya maisha. Yaani kwa kweli mke wangu umeniweka pazuri na nguo nzuri. Mke wangu kwa kweli sitakusahau.
Ela mume wangu naye bwana, kawaida tu mume wangu, mbona? Kawaida tu.
Ya kwangu hii mama.
Ni ya kwako ndio.
Mama, Yaani umechukua bure bure vitu vyangu kabisa.
Tosha. Sina kujua mwanangu, ndio sababu.
Napendaga nguo za hivi.
Mhm.
Chakula ya kutosha hiyo.
Eh,
Na hii ya kwangu.
ndio.
Umejuaje kifua changu mama?
Kawaida mwanangu, nakujua.
Miaka mingi lakini.
Wapo saizi yako kule.
Umepima watu wakubwa.
Ndio.
Asante. Fatuma amepoa. Na mdogo wangu maki amepoa hapa.
Amna mwanangu, Fatu nakupenda.
Hapo nimependa mwanangu. Yaani wote hapo
Wow. Alikuwa anatuachia na zawadi.
Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa.
Yaani shida yako ni moja tu. Yaani shida yako ni wenge nyingi, wivu unakusumbua. Nakujua
Hamna bwana.
ndio nakusumbua.
Lazima niwe na wivu sababu wewe ni mume wangu. Sawa.
Sasa mke wangu ndivyo hivyo.
Nawapenda wote wanangu.
Yaani asante sana mama. Yaani katika siku ambazo zote umenifurahisha ni leo.
Wewe ni wewe, hujaacha kwa sababu mwanangu wewe, wewe nakupenda wewe, wewe mwongeaji sana wewe. Ndio hivyo sasa, nipeleke kule chumbani kwanza.
Tutapima baadaye.
Hayo ndo maneno hayo. Mama Tina amefanya la maana sana mke wangu. Katika leo maisha ulionisaidia, leo ndo nimeamua kukupenda. Kwenye koti umefanya la maana sana mke wangu.
Mume wangu unanifurahisha kweli. Mbona vitu vya kawaida tu mume wangu.
Mke wangu, yaani nimefurahi kabisa. Yaani zimeisha kabisa rohoni, yaani niko sawa.
Unajua
Huyu Tina huyu alisema kwamba twende kanisani. Na mimi mke wangu kwenda kanisani siwezi, mizimu yetu haitaki. Ulikuwa mtuma niende kanisani?
Tina yuko mahali sahihi kabisa mume wangu, kwa sababu anakupenda, anahitaji maisha yako yabadilike. Mizimu ni watu walioishi kama wewe duniani hapa, lakini hawana mbingu. Ni watu walioishi hapa duniani, lakini Mungu yeye anasema yeye niko ambaye niko, na zaidi yake hapana Mungu mwingine. Kwa nini usimrudie Mungu huyu ili maisha yako yakaenda vizuri, familia yako ikakaa salama?
Ila kuna tatizo moja. Kwenda kanisani ingeweza kwenda. Sio unajua ukienda kanisani mpaka ukushike kwenye kichwa. Anabeba nywele zangu.
Mume wangu wewe unanifurahisha kweli. Wewe unapeleka wapi?
Kwa sababu haitaki nini? Hata ukienda lazima ukushike kichwani. Anakushika kichwani, ile mikono anapoitoa kichwani na mimi nakuwa chizi chizi mke wangu. Na nywele tayari ina maana akiweka hapa tayari mizimu leo. Nilikutana na shoti.
Ulikuwa umeenda kumjaribu mchungaji au? Hata inabidi uachane na hilo mume wangu.
Hamna mke wangu. Nyie muendelee na vipi. Ila kwa leo umesababisha mwanangu nichelewe. Kwa kwanza usilete hizi nguo.
Umenipa amani. Ila kanisani nimepa. Mke wangu niende kanisa. Mimi huyu hivi Mungu mwenyewe alishazeeka huko. Ameshazeeka. Hiyo miaka yote nipeleke kanisani. Amina. Kwanza nitakosa. Tina, nipelekee hizi nguo mwanangu ndani. Ila mke wangu umefanya la maana, mke wangu kuniletea nguo.
Haina shida mume wangu, mbona jambo la kawaida tu.
Nashukuru sana mke wangu. Yaani moyo wangu uko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Ila mke wangu, kuna maongezi nilikuwa natakiwa nikuulize maneno. Sawa?
Hamna shida mume wangu, tutaongea. Maana mimi nipo.
Haina shaka. Mama Tina! Tina.
Abena wangu.
Njoo.
Ndio.
Ni yale maswali nilikuwa nataka kuuliza. Mke wangu, kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Mume wangu, mimi niliamua kuondoka hapa nyumbani nikaiacha familia yangu kwa sababu ya MAUZAUZA yanayotokea hapa nyumbani. Maana mambo yalikuwa ni mengi hapa nyumbani hadi nikashindwa kujielewa. Ni hilo tu.
Na kwa nini umerudi sasa?
Nimerudi kwa sababu sasa hivi najiamini. Nimeokoka, tena kwamba na ujasiri. Sasa sioni la kunitisha sasa hivi wala kunibabaisha.
Mimi nilikuambia mizimu yetu haitaki Yesu.
Ndiyo.
Yesu ni nani?